Wakati wa safari ya Musa kuwaokoa wana wa Israeli watoke Misri kwenda katika mji waliokusudiwa, Biblia inasema kuna watu ambao walipingana na Musa, walishindana na Musa, wakamuinukia kwa mara nyingi sana ili kumkwamisha katika kazi aliyopewa.
Yes. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Musa akaonekana ana hofu, Musa akaonekana kukata tamaa, Musa akaonekana kushindwa, lakini neno la Bwana likamjia ya kwamba Bwana atakupigania, Bwana atakuwa nawe, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako.
Ndio. Kabisa. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Yaani watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amen. Ndio. Amina.
Manake si wewe utakaowapiga maadui zako, si wewe utakaowasambaratisha maadui zako, bali neno linasema Bwana atawafanya maadui zako wainukao juu yako wapigwe mbele yako.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Hilo ni jambo la kwanza, kwamba yoyote anayeinuka juu yako kwa ibada unazofanya, kwa maombi unayoyafanya, kwa mikesha unayoifanya, kwa mafungo unayoyafanya, kwa kujituma kwako mbele za Bwana, kwa sadaka unazozitoa, kila atakayeinuka juu yako atapigwa mbele yako.
Ndio. Amen. Ndio. Amina. Amina. Ndio. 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 Amen. Amina.
Manake si atakayeinuka kwa mazuri, no.
Amen.
Manake kuna watu wanaweza wakainuliwa na Bwana kwa ajili ya kukufanyia mema, kwa ajili ya kukutendea mazuri.
Amen. Amina. Kabisa.
Hawa hawawezi kupigwa na Bwana, bali watabarikiwa.
Amen. Amina.
Wale watakaoinuka kwa ubaya kwa ajili ya kuharibu maisha yako, kwa ajili ya kuvuruga mambo yako unayoyafanya na kumiliki hatima yako, watapigwa mbele yako.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Haijalishi walitokea kwa njia gani, haijalishi waliingia kwako kwa njia gani.
Amen. Amina.
Inawezekana iko dhambi walikutendesha ili wapitie hiyo njia.
Ndio. Ndio.
Inawezekana liko jambo walilifanya ili wapitie hiyo njia, wapate kukuangusha, wapate kukuumiza.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini neno la Bwana linasema watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Manake ile njia moja walioingilia inaenda kuzidishwa mara saba, nao watakimbia kila pande.
Ndio. Ayayaya. Ndio.
Waliingia Jumatatu, watakimbia Jumanne, watakimbia Jumatano, watakimbia Alhamisi mpaka itakapofika Jumapili.
Ndio. Ayayaya. Ayayaya. Ndio. Yes.
Siku saba watakuwa wamemalizika.
Yes. Ayayayaya.
Leo nakutolea unabii wako walioingia ndani yako ili kukuumiza, ili kukurudisha nyuma.
Ndio. Amina. Amina. Amina.
Leo Yesu anawashughulikia, watatoka mbele yako kwa njia saba.
Yes. Ndio. Ayayaya.
Mwezi wa saba ukafungue njia za kutokea maadui zako.
Ndio. Amina. Amina.
Mwezi wa saba wacha njia zifunguke, maadui zako wakukimbie.
Amina. Ndio. Ayayayayaya, wewe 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 ungepiga makofi na vigeregere. Ndio.
Sema amina popote ulipo.
Amina.
Sema amina mpaka wachawi wasikie.
Amina.
Mimi sijui wameingia kwa njia ngapi.
Hey.
Yesu anasema walikutokea kwa njia moja, yeye atafungua njia saba.
Ndio. Ayayaya.
Manake wakazini watatoka, wa nyumbani watatoka, wa kwenye familia watatoka, yani kila maeneo mpaka yafike saba watakukimbia katika jina la Yesu.
Amina. Wote. Wote. Ndio. Ayaya. Amina.
Uko tayari wakimbie?
Yes. Tuko tayari.
Uko tayari njia saba zifunguke?
Amina Baba.
Zitakapofunguka hizi njia saba, haijalishi ni adui wa nje ama ni adui wa ndani, haijalishi ni rafiki ama ni mtu wa mbali, haijalishi ni nani, njia saba zikisha kuwa wazi, lazima wakukimbie.
Ehe. Hapo kabisa. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ayayayayaya.
Kuna watu wanaweza kuondolewa miongoni mwako.
Kabisa.
Usisikitike, usisononeke, manake wanaokuumiza ni watu wanaokujua, wanaokuumiza ni watu unakula pamoja nao.
Amina. Ni kweli. Amen. Kabisa. Amen. Amina.
Sasa kuna wakati wanaweza wakaondolewa, we ukaona kama Mungu amekuacha, ukaona kama Mungu amekusahau.
Amen. Hapo. Amen.
Hakuna, Mungu anakuondolea maadui.
Ni kweli. Amina.
Kuna mtu anaweza akaondolewa hata mtu wake ambaye wako naye kwenye mahusiano, ambao wameahidiana kuoana na kufunga Kufunga pingu za maisha.
Amen. Hapo ndio
Ujue watu wa namna hii, usianze kusononeka, usianze kulalamika.
ni kweli kabisa,
Ujue Mungu anakuondolea watu wabaya, anakuletea watu wazuri katika jina la Yesu.
ndio. Aya, amina, ndio, ndio,
Na mimi leo nakutabiria na kutamkia, ikiwa miongoni mwako kuna watu wabaya wanaokuumiza, leo wapigwe na wakimbie mbele yako kwa njia saba.
ndio, ndio, ayaya, yes, ndio.
Haleluya. Mwambie jirani yako wataondoka.
Wataondoka,
Hajakuelewa, mwambie lazima waondoke.
lazima waondoke,
Ubarikiwe sana. Hajakusikia, mgeukie mwingine, mwambie wataondoka.
wataondoka
Haijalishi ulimpenda namna gani, maadamu ni mtu anakuumiza, lazima aondoke.
hapo. Hey, aya, ni leo, ni leo, ni leo.